Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Kwa kweli maneno yamesemwa mengi na mazuri, yasitukatiana mengine yale tukawa tumeyakorofisha tukayachomoa katika vichwa na nyoyo za walioyasikia. Na tena ukizingatia kwamba sisi tuliotoka safari tushapiga kabisa dhuhur na laasiri, lakini wale wakilukozi lukozi hivi mlalo wapi mtae mtae humu bado wana deni la laasiri, si ndio? Sasa tukiyazidisha sana, badala ya kutupa faida yatatupa hasara. Kikubwa tu ni kuyazingatia haya maneno, na nukta muhimu sana za kushika ni kwamba mambo yameharibika sasa hivi. Ukiona kitu kwenye mtandao usikichukulie moja kwa moja, lazima ufanye tahqiq kwamba je, kweli? Kwa sababu kuna watu washatoa fatwa wamekufa tayari na klipu zao ziko mitandaoni. Kwa hiyo sasa ukaja ukaona mbona shekhe fulani kasema hivi au kafanya hivi, basi wewe kwanza kabla ya yote fanya tahqiq, ni kweli? Labda kama ni yale ya kawaida sawa, katoa mwongozo mzuri, basi ufuatwe tu kasema shekhe. Lakini kama shekhe kasema kituko au kafanya kituko, basi hicho bwana usiamini kwanza mpaka ufanye tahqiq. Lakini pia maonyesho ya vijana wetu tumeyasikia na tumeona katika mada muhimu zilizozungumzwa, wanawake kupewa haki katika Uislamu, haki ya kumiliki mali, haki ya kusoma, lakini pia na vijana wetu kuwalinda na ushoga. Nafikiri ni vitu ambavyo vimezungumzwa kwa mapana. Jambo kubwa sana ni kwamba haya mambo yote haya yanategemeana. Kama tunataka tulee watoto wetu vizuri, tuwakinge na hayo mambo ya ushoga au ujambazi, tuwakinge na wizi, tuwakinge na ufisadi na namna yoyote ile ya yale yasiyotakiwa, basi tuhakikisheni kwamba wanawake kwanza wanapewa haki zao na wanaume wanapewa haki zao. Tuhakikishe kwamba ndoa zetu zinakuwa za haki, za kupeana haki, kila mmoja kumpa mwenzie haki yake, na kuzilinda ndoa zetu zisivunjike. Kama itakuwa ndoa bado zinaendelea kuvunjika, kama itakuwa bado kuna baadhi ya ndoa watu wanaishi, wanawake wanaishi tu kwamba awe na ndoa tu, lakini hana raha na ndoa yake, katelekezwa huko, mume ana mke mwingine, yeye kaachwa peke yake huku, alea watoto peke yake. Au mume hana mke hana chochote, lakini hana mbele wala nyuma wala hajali chochote, acheza zumna kutwa, acheza draft kutwa, kazi yake kukaa kama ni huku vijijini, mwe vibanda. Nafikiri nitakuwa nimeweka vizuri nikisema hivyo eh? Au kwenye migahawa, ngoja wanaokuja mnunulie chai anywe, hajui nyumbani wamekula nini. Kama tukenda hivyo, basi moja kwa moja hakuna kitakachotengemaa. Tutaendelea kulea majambazi, tutaendelea kulea mashoga, tutaendelea kulea wezi, tutaendelea kulea mafisadi. Kitu kikubwa kabisa, tusimameni katika misingi ya sheria ya Kiislamu. Sheikh Kiungiza ameeleza vizuri sana hapa kuhusiana na wanawake haki zao, namna gani wanatakiwa waangaliwe, wafanyiwe haya na yale, na wanaume haki zao. Sasa kama ndoa zetu tutazilinda vizuri, ndio tutalea watoto wetu vizuri. Na malezi haya ya watoto yanataka ushirikiano.
Mama ana nafasi yake katika malezi, baba ana nafasi yake katika malezi. Hakuna ulezi wa upande mmoja hata siku moja. Ulezi wa baba peke yake au mama peke yake, ulezi wa baba na mama wa kambo au mama na baba wa kambo, yatakiwa iwe ni bahati mbaya, mmoja akachukuliwa, Mwenyezi Mungu kamchukua mmoja, kafa, hayuko katika hii dunia. Basi sasa waliobaki, huyo baba au mama wa kambo amlee mtoto wa mwenzake kwa uadilifu, apende boga pamoja na ua. Hapo ndo maisha yatakwenda vizuri. Lakini kama ni hii tu kwamba kidogo tunaenda kwenu, acha wanangu, watoto wanateseka. Kama ni hii, mimi bwana nenda kwetu bwana, huwezi kudhalilisha kidogo tu, mimi bwana nipe talaka yangu, umepewa, naondoka na wanangu, uenda watesa. Na wewe naye baba, pamoja na kwamba mmeachana, hujui kwamba wale watoto ni haki yake kuwalea, ni wajibu wako, yani ni haki yao kuwalea na ni wajibu wako kuwalea. Unasema Yesu kawataka, atajua mwenyewe, mimi sipeleki sensi tano, siwezi kulea mke ambaye nimemwacha. Huwezi kulea mke ambaye umemwacha wakati damu yako iko kule. Lakini hii kwa sababu ya kukosa uchamungu. Tunakosa uchamungu katika nyoyo zetu. Lao sisi ni wachamungu, basi talaka zingelikuwa ni za bahati mbaya sana, kwa sababu akina baba na akina mama wote, kila mtu angecheza vizuri nafasi yake. Lau sote ni wacha Mungu, basi ingekuwa hata talaka pale zinapotokea tungekaa pamoja tukashauriana tutalea vipi watoto wetu. Hata kama asingeweza kukaa mke na mume kwa sababu wana ugomvi, lakini hata ndugu wa mke na ndugu wa mume wangeliweza kukaa na kuyatengeneza, na mke na mume wangelikubaliana juu ya yale ambayo watu wangekubaliana ya kwamba watoto walelewe namna gani. Ndugu zangu, nimeshasema kabisa kwamba muda umekwisha, si ndio eh? Kwa hiyo kikubwa tuyazingatie yalokwishasemwa, na kila mtu akitoka hapa raghaba yake ya kwanza ni kwenda kuswali kwanza. Umeelewana jamani? Nyie wenyeji nyie. Najua kuna waliochomoka chomoka wengi, lakini wapo wengine hawajaswali na nina uhakika hawajaswali. Kwa hiyo tukitoka hapa watu raghaba kubwa wakaswali la asri. Walkamalu lillah wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukichanganya tena na vimvua mvua virasharasha hivi simkanikingia bure.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.